Ndugu zangu wa Ilala na Watanzania kwa ujumla, wiki tatu zilizopita nilikuwa nashughulika na RC wa Tabora. RC wa Tabora yule Paul Chacha, yeye alikuwa DC wa Kaliua kabla hajakuwa mkuu wa mkoa. Ameendesha operation za kuua watu kule, anawachoma moto, alafu leo anakwenda kanisani na maaskofu hao wanawakaribisha watu wenye damu katika mikono yao katika madhabahu wahubiri eti ionekane Maharagande kakosea kusema kwamba kule kulikuwa na operation za kuwaua watu na yeye ndio amehusika, kwamba mkamateni, sijui anatakiwa aje aonyeshe makaburi. E bwana we, haogopi mtu. Yani hii lazima tuelewane. Unajua mtu unayetakiwa kumtisha lazima umuone huyu anaogopa. Sisi tushamaliza yote. Yani kama kukaa magerezani tulishakaa na tuko tayari kukaa tena kwa ajili ya kupigania haki. Kama unataka kutuvunja miguu tuko tayari kutembea na wheelchair. Kama unataka kutuua kabisa, wewe utaishi milele. Wewe utaishi milele. Wewe askari au mtu mwingine yeyote au sisi mwenye miaka 50 60, yani umezidi sana miaka 10, na wewe unanifuata Maharagande huko utakakonipeleka kwenye kuniua. Ndugu zangu, hakuna swala la kuvumilia mateso ambayo serikali ya CCM, rais wa nchi hajui kwamba vyombo vyake vinaua watu, alafu leo anajifanya hajui tu, lakini anajua kwamba ule ndio mkono unaomlisha na uchaguzi uko karibu. Kwa hiyo huwezi kuukata mkono unaokulisha. Ndugu zangu wa Ilala na Watanzania, ndani ya Biblia neno usiogope limetajwa katika namna tofauti tofauti mara 365. Ndugu zangu, katika kipindi kile cha punda na mafarasi na ngamia, no computer, no internet, watu walikuwa wanaandika kwa manyoya kwenye yale ma script yale. Mimi nikawa najiuliza, hiyo kugundua kwamba kuna maneno 365 tumeyajua leo kwa kutumia kompyuta hizi. Ukiingiza Bible kwenye kompyuta ukatafuta neno fulani yako mangapi, ukibonyeza pale ku browse linakuja kwamba neno hilo limetajwa ndani ya Biblia mara fulani. Ndugu zangu, hii kwa kitabu kile kitakatifu cha Mwenyezi Mungu kilichokusanya vitabu vinne, Zaburi, Injili, Agano la Kale na nini nyingine na Taurati, haikutokea kwa bahati mbaya. Eziifu Mwenyezi Mungu anatuambia kila ukiamka asubuhi anakuambia usiogope. Ukilala ukiamka usiogope. Ukilala ukiamka usiogope. Na ndugu zangu, kama tutauondoa uoga ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ukombozi unapatikana, ubabaishaji wanaofanya CCM utakoma, na watu wote waliokuwa serikalini watatuunga mkono kwa sera zetu bora kabisa za maendeleo ya Tanzania, na watajuta kwa nini hatukuichagua ACT Wazalendo iweze kuongoza nchi yetu ya Tanzania tangu kipindi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Ilala na maeneo mengine, chama cha ACT Wazalendo tumekuja kunadi sera, tunakosoa na kujenga hoja mbadala. Sisi tutafanya nini? CCM inawakopa wakulima, sisi tunasema hakuna kukopa. Unaleta mzigo wako, unapimwa, unakwenda hapo kwenye maajenti ya benki, wapi wanakuingizia hela zako kwenye simu, utakwenda kutoa huko mwenyewe unatumia. Hatuwezi kuwa na nchi ya miaka 63 inakopa wakulima, haina sera ya hifadhi ya jamii, mazahanati ya hovyo, elimu mbovu, mabarabara bovu, kila eneo bovu, hali ya maisha mbovu, ajira hakuna, maeneo yote wameharibu Chama cha Mapinduzi. Kila siku, kila mwaka, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapeleka kwa rais na bungeni taarifa za wizi na ujambazi wa pesa zetu za kodi. Hakuna hatua zozote zinazochukuliwa. Hakuna, hakuna, hakuna. Badala yake mwizi anatolewa eneo moja Anapelekwa eneo lingine. Hawa wamefika mwisho wa kufikiri, na ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi ndio mnawalea CCM waendelee. Haiwezekani. Wizi mkubwa sana ndugu zangu chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kila mmoja wetu anajua hali ya maisha katika familia yake. Kama je, watoto wanalala sehemu nzuri, wanakula vizuri, wanaenjoy maisha. Leo kila unakopita watu wanauza nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume. Haya, nguvu, nguvu, kila anakuja nguvu. Wanaume watakosaje kuwa na wakose nguvu, ma stress yalojaa namna hii katika nchi? Watu hawaenjoy maisha yao.